Na wewe, lakini hawatakuweza kwa sababu.
Toa magonjwa ya kifua. Toa magonjwa ya kifua kwa mamake.
Sema na chini ya moto hapa. Haya, chomeka, chomeka, chomeka.
Hapo nimefika, najua wewe ni Ebeneza, wewe ni
Semeni 1 2 3.
Ninakemea kwa msikilizaji popote alipo, ninakemea.
Mungu, ni kwa neema. Hapo nimefika.
Tuende katika kitabu cha Isaya 40 mstari wa 27 kuendelea. Katika kitabu cha Isaya 40 mstari wa 27 inasema, mbona unasema e Yakobo, mbona unanililia e Israeli? Njia yangu imefichwa kwa Bwana asione, na hukumu yangu imempita Mungu wangu asiangalie. Je, wewe hukujua? Je, wewe haukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba misho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiye na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapaa juu kwa mabawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Isaya anaongea na watu ambao wanamngojea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema vijana wataanguka na kuzimia, watu wanaume wataanguka na kuchoka, lakini wao wanaomngoja Mungu watapawa nguvu mpya,
wataenda kwa miguu na watachoka, watapaa kwa mabawa kama tai. Mungu anasema watu wanaomngojea, wale wamngojao watapata nguvu mpya. Nguvu zao hazitaisha, nguvu zao hazitapungua, ila zitaongezeka kwa sababu wanamngoja Mungu. Somo la leo nataka kuongea kuhusu kumngoja Mungu. Mungu anapenda wale watu wanaomngojea, wanaomngojea kwa imani, wanaongojea miujiza yao, wanaongojea matokeo ya maombi yao kupitia kwa imani. Maana Mungu ana wakati ambao anaenda kujibu maombi yako, hata kuacha hutaibika ukimngoja Mungu. Amesema watu wanaume watachoka, vijana watatembea na kuanguka, lakini wale wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapaa juu kwa mabawa kama tai, watapaa kwa mabawa yao kama tai, wataenda juu, watatembea na watazimia. Nimekuja kukuelezea habari ya kwamba wewe unapomngoja Mungu hautatatizwa na jambo lolote, maisha yako hayatakwama. Shetani atajaribu kukuzuia, lakini Mungu atakupa nguvu, maana amesema wapa nguvu wale wamngojao. Maadamu umemngoja Mungu, kuna nguvu zinakuja mwaka huu, kuna nguvu zinakuja mwezi wa 5, kuna nguvu zinakuja kwa mwezi huu. Bwana ataachilia nguvu na uwezo, anawapa uwezo wale hawana nguvu, anawapa uwezo wale ambao hawana uwezo. Mungu anasema ya kwamba wamngojao Bwana hawataaibika, watapaa kwa mabawa kama tai. Ni masaa ujue ya kwamba unaenda kutembea anga ambazo hawajawahi tembea, maana utaanza kupaa juu. Bwana atakuinua juu, Bwana atakupeleka level za juu, Bwana atakupeleka anga mpya, kwa sababu wewe umemngojea, hata kuacha uaibike. Amesema bali wao wamngojao Bwana watapawa nguvu mpya, watapawa nguvu mpya. Oh, kanisa la Likoni, mtapata nguvu mpya, mtapata nguvu mpya. Bwana atawapa nguvu mpya, hamtazimia, hamtachoka, hamtaanguka, hamtarudi nyuma, mtapawa nguvu mpya. Yule aliyekuwa anataka kuchoka, nimekuja kumpa nguvu. Kuna nguvu mpya Bwana ataachilia, Bwana ataachilia uwezo, Bwana atawapa uwezo, maana amesema wamngojao watapawa nguvu mpya. Jehova Shalom Likoni, mtapata nguvu mpya. Bwana atawapa nguvu mpya, nguvu za kushinda, nguvu za kwenda juu, nguvu za kuinuliwa, nguvu za kusimama.
Jehova ameniambia anawapa nguvu waliozimia, wapa nguvu wale wamngojao. Utapata nguvu, utapata nguvu, nasema utapata nguvu, nguvu za kimapato utapata kwa jina la Yesu, nguvu za kuina utapata nguvu. Huwapa nguvu wale wazimiao, wamngojao. Unaona vile kuna faida kumngoja Bwana. Kuna watu walingoja watu wakaibika. Kuna watu walingojea wanasiasa wakaibika. Kuna watu walingojea watu ambao waliwatarajia wakiingia ndani ya wadhifa katika serikalini watawainua, lakini wakaibika. Leo nakugeuzia nia ya kwamba leo Jehova anasema wamngojao, wacha kungoja wanadamu, acha kungoja watu. Watu ni vigeugeu, watu wana mabadiliko, watu wanageuka. Wewe hata wewe ni nani anageuka, lakini Jehova hageuki kamwe. Ahadi yake ni ndio, ahadi yake ni amina. Akisema ni ndio, hakuna wezaye kupinga. Anasema wamngojao, wamngojao. Ninajua mnamngoja, najua mnamngoja sana, najua mnamngoja kwa safari, najua mnamngoja kwa nyumba, najua mnamngoja kwa biashara. Ataonekana. Amesema atakupa nguvu, utapata nguvu, utapata nguvu, utapata nguvu, atapeana nguvu, maana huwapa nguvu wale wazimiao, wale wanaozimia anawapa nguvu. Mungu atakushika mkono, atakupa nguvu jioni ya leo, atakupa nguvu kwa maisha yako. Umtumaini Bwana, umtegemee Jehova, usimwache Mungu, simama na yeye. Hiyo hali ataingilia, hiyo magonjwa ataonekana na atakuponya kwa jina la Yesu. Huwapa nguvu wale wasio na nguvu, huwapa uwezo wale hawana uwezo. Naongea na mtu hana uwezo, hana uwezo wa kifedha, hana uwezo wa kimaisha, hana uwezo wa kimaombi, hana uwezo wa kuishi, lakini nataka nikwambie jioni ya leo kuna nguvu zitakuja ndani ya mwezi wa tatu. Nimekuta mwezi wa tano, ikiwa tarehe 2 leo, nakwambia mwezi huu utatembea na nguvu ambazo haujawahi tembea nazo, maana Mungu atakuongezea nguvu. Wale waliongojea mwanguko katika maisha yako ni wangoje sana na wajipange, maana aibu inayoenda kuonekana sio aibu ambayo walikuwa wanaitarajia. Walingojea wewe ukwishe, lakini wao watakwisha, wewe utaenda juu, maana wewe umemngoja Bwana. Wamngojao Bwana hawataaibika kamwe, watainuliwa. Ninataka kutangaza ya kwamba Mungu atakupa nguvu, Mungu atakupa nguvu, Mungu akakupe nguvu katika hiyo safari, Mungu akakupe nguvu katika hiyo biashara, Mungu akakupe nguvu katika hilo biashara, Mungu akaachilie nguvu zake na kufanye ufaulu
katika jina la Yesu. Tupigie Bwana makofi. Haleluya.
Wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Vijana wataanguka, wanaume wataanguka, bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Kumngoja Bwana kuna faida, kumngoja Bwana kuna matokeo ambayo si ya kawaida. Watu wakimngoja Bwana hawataaibika. Nimekuja kusimama mbele yako kukuambia kuwa mwamini Mungu, kumtumaini Bwana, kumngojea si bure. Kuna jambo linaenda kutendeka. Amesema wapa nguvu wale wanaozimia. Najua naongea na mtu amezimia, najua naongea na mtu amefika mwisho, najua naongea na mtu haoni pa kwenda tena, ameshindwa pa kuingia, lakini nataka nikwambie Jehova atakupa nguvu, Jehova atakupa nguvu, Jehova atakupa nguvu, Jehova atakupa nguvu, nao utapaa kwa mabawa kama tai.
Haleluya.
Elewa ufunuo. Tai anatembea level ambayo hakuna ndege yoyote anapita,
Hakuna nyuni yeyote anapita kiwango cha tai. Nakwambia hivi,
viwango ambavyo naenda kutembea navyo havijawahi pitwa na mtu yeyote. Kwani wewe ndio mtu wa kwanza unapita level hizo. Viwango ambayo unaenda Pita. Jehova ananiambia nikwambie, utapaa juu kwa mabawa kama tai. Wanaokutafuta hawatakuweza, maana utakuwa na mabawa, utapeperuka, utaenda juu. Wao watatembea chini, lakini viwango vyako vitakuwa vya kawaida. Ndege anayeitwa nyuni, huyo mwewe anatembea juu. Ndege anayeitwa tai anatembea viwango vya juu, viwango ambavyo ni vya ndege inayobeba watu inapita. Najua mwanangu, naenda mbali. Mungu akakutia nguvu kwa safari hii. Mungu asimame na maisha yako. Mungu asikuache ukaibikia likoni, kwa sababu umemtumaini Jehova, basi akaingilia katika maisha yako. Bwana akupanguze machozi ambayo uko nayo, akasimama akakushike mkono. Nataka kutangazia moto jioni ya leo ya kwamba hao si bure wewe, nakwambia leo kuna kitu Mungu atatenda. Amesema atakupa nguvu nawe utapaa. Haleluya. Huwapa nguvu wale wazimiao, huwapa nguvu wale hawana uwezo. This time round, kuna watu wanaoenda kuinuka,
Ni watu ambao walikuwa hawatarajiwi, maana hawakuwa na nguvu, lakini Mungu ashukuriwe kwa sababu huwapa nguvu wale hawana nguvu.
Najua hamna nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za kifedha hamna, nguvu za kiroho pia ni chache, nguvu za mapato hamna. Bwana waongezee, Bwana waongezee, Bwana wape uwezo huo, Bwana wape kibali, Bwana wape ushindi, Bwana wafanye mpae juu, atakushika mkono, utatembea level ambazo maadui watashangaa, wale waliongojea kuisha watashangaa ukipelekwa viwango vikubwa na Jehova, maana amesema namngojea, wamngojea Bwana watapata nguvu mpya. Tarajieni kupata nguvu mpya. Kuna watu watapata nguvu mpya, kuna watu watapata kazi mpya, kuna watu wataishi maisha mapya, kuna watu Mungu atawapa nguvu, wataanza kutembea hata na magari, wataanza kuishi kwa manyumba zao. Najua naongea na mtu hata hana kazi, lakini amesema madamu wamtumainio Bwana, wamngojao. Kama uko hapa umemngoja, hata usijali kama hujasoma, hiyo isikusumbue hiyo. Hata kama haujaenda hata nasari, hiyo isikutatize. Qualification za Jehova kufanya kazi ni imani tu peke yake. Hataki makaratasi ya class 8 hata ya form 4 hata university. Yeye anataka university yako iwe imani. Ukiwa na imani, Jehova anatenda. Tuliona watu wakiinuka ambao hawajasoma wakawacha watu wa madigrii nyuma. This time round Bwana atawainua. Nimekuja kutia moyo, hata kama shetani alijua ya kwamba anakufinyilia usisome, yamemaliza maisha yako, basi kwa taarifa zake ajue ya kwamba Mungu wetu anawainua wale wamngojao. Wao wamesoma hawajasoma, yeye amesema ya kwamba bali wamngojao watapawa nguvu mpya.
Pokeeni nguvu mpya kwa jina la Yesu. Wamngojao. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa mtoto nilikuwa nasikia wimbo inaimba, namngojea Bwana, namngojea Bwana, namngojea Bwana, yeye ana oh, namngojea Bwana, namngojea, namngojea Bwana, yeye oh, namngojea Bwana, namngojea Bwana, yeye.
Mungu anaweza yote. Yale daktari amepima akakwambia utakufa. Nikiwa hapa niko na miaka 12, 13 sasa tangu niponye wazimu. Wacha walionitupia wazimu walijua ni wamenimaliza, lakini kwa taarifa zao yule waliyetarajia kuwa wazimu ni mhubiri hatari, mhubiri hatari. Wale
Chini ya kitovu changu kulikuwa na kitu. Nilianza kuwashwa tokea last year, ule wakati wa corona, nikawa nawashwa mwili wote. Ile mwasho ikaja ikaisha, nilibakisha hapa kwa kitovu. Kuna washa, hata kuna madada hapa nilikuwa nauliza, kwani huu ni ugonjwa gani? Ni hiyo corona ama ni kuathirika? Mimi hata sielewi. Wananiambia ni kama ni kitu iko tu kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Ikaisha, lakini kwa kitovu kulibaki kitu. Sasa kila siku nawashwa. Pale mahali pamekuwa tu kama kapele. Lakini ikifika usiku nasikia pale mahali panauma. Kwa ndani nasikia panauma kama kidonda. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa tu najikaza, najitia moyo, tukiambiwa maombi nimeenda, yani nang'ang'ana kwa sababu ilikuwa sijui nitapona kwa njia gani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku Mungu aliponirudishia afya, hata hii hali aliondoka nayo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi nilikuwa na shida ya mguu, ilikuwa mwezi wa 9 mwaka uliopita hapo katikati. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimeanza na shida ya mashilingi, yani shilingi ilikuwa limekuja tu, lingine likamia huku likaisha, lingine likaja kwa mguu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hiyo shilingi ilipoendelea, iliendelea mwezi mmoja, nikasema wacha niende hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Nikapata dawa kwa hospitali, nikaenda nikapewa dawa. Nilipopewa dawa nikapaka hiyo dawa, ikaenda kama wiki moja. Bwana Yesu asifiwe. Ilipopita hiyo wiki, hii shilingi ikaanza tena kuuma. Bwana Yesu asifiwe. Hii shilingi ilikuwa inawasha, inauma. Bwana Yesu asifiwe. Ikaenda miezi miwili, miezi mitatu. Nikaja nikamwelezea baba, baba akaniombea. Mara ya kwanza aliponiombea nikaenda nyumbani. Babangu akaniambia, mimi usiku nimelala lakini naona ulikuwa una shida. Bwana Yesu asifiwe. Nikaitwa hapa mbele, nikaja nikaombewa na wenzangu, kuna kikundi ya wana maombi. Bwana Yesu asifiwe. Nikaja nikawekwa hapa nikaombewa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe shetani alikuwa ameweka kansa kwa huu mguu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mguu huu ulikuwa unapasuka, huu mguu ulikuwa umefura mpaka kiatu ilikuwa siwezi vaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nikaja nikaombewa, nikafunguliwa. Hapa ndani kulikuwa kumewekwa mairizi. Nilikuwa hata nikipaka dawa, dawa haifanyi kazi. Mguu unamwaga maji, ulikuwa hata nikikanyaga hivi, mguu unamwaga maji. Nadhani watu walikuwa wameniona. Bwana Yesu asifiwe. Huu mguu ulikuwa unamwaga maji kabisa, yani hata kiatu ilikuwa inaloa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipoombewa, mimi namshukuru Mungu. Tokea wakati huo sijaona tatizo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Mguu ukaisha. Hata niliporudi tena hospitali, maana niliambiwa nikipaka dawa haiponi, lakini niliporudi nikaenda nikapata dawa, nikaja nikapaka, huu mguu ukapona. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu. Tena juzi ikawa pepo amekuja tena kunijaribu tena, maana hachoki shetani. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuja tena akawa ameanza tena kuwasha tena huu mguu. Unawasha paka unajikuna, unatamani ukune na kitu ushike ukune. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nimelala tena. Ikawa nimeota baba yangu anafanya deliverance. Alikuwa anamwambia dada mwingine anaitwa Sylvia hapa. Hasa mimi nilipokuja akawa anamalizia yule dada. Ndo akanambia, we mama Michelle, mimi nimeona hapo pepo anakuja kufanya tena kazi yake. Njoo nikuombee. Hasa mimi nikaenda kwa ndoto, nikaenda akaniombea. Niliposhtuka kesho yake nikaja nikamwelezea babangu, akachukua hatua ya kuniombea tena. Bwana Yesu asifiwe. Hivi leo huu mguu tangu uombewe, uliombewa juzi, tangu uombewe hauwashi tena, sisikii lolote. Hapa hakuna tena kuwasha, hakuna chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Kusema ya kweli, mimi nilikuwa nimetupiwa TB nikiwa sijui, nikaanza kugonjeka pole pole. Lakini nilipotembelea hospitali, daktari akanipima akaniambia, wewe ni mgonjwa wa TB na mahali penye imefika stage mbaya sana, itabidi tukuanzishe dawa leo leo na utumie kama vile tutakavyokuagiza, maana ukikosea hata siku moja tutakurudisha tena uanze upya. Haleluya. Katika ile hali na yale majibu ambayo aliniambia yule daktari, nikasikia hofu imeniingia sana, nikasikia uchungu, nikasikia nimekosa amani kwa zile habari ambazo yule daktari ameniambia. Nilipofika kwa nyumba, nikamwambia Bwana, ninaomba unipe mtumishi ambaye atasimama na mimi ili akaweze kuniombea na hii shida iniondoke. Hiyo siku nikiwa nimelala katika nyumba, mtumishi wa Mungu akaja akanitembelea. Nikamwelezea habari za yule daktari vile alivyoniumiza moyo wangu. Nikamweleza ripoti ile ya daktari. Akasema kwa Mungu inawezekana, wewe kuwa na imani na nitakuombea. Nikachukua hatua ya imani, akaniombea. Akaniambia Jumatatu ninaanza maombi kwa kanisa yangu, hebu beba imani, njoo mahali pale nitafanya deliverance na hii hali itakuondokea.
Haleluya wapendwa. Ilivyofika Ijumatatu nikachukua hatua ya imani. Nikaja ndani ya hili kanisa kweli nikapata wapendwa wako kwa maombi siku tatu. Tukaanza Jumatatu, tukaingia Jumanne. Saa 9 mtumishi wa Mungu akaanza deliverance. Haleluya. Aliombea watu wengi sana, mimi nilikuwa wa mwisho huko mwisho. Lakini alipofika katika mahali ambapo nilikuwa nimesimama, nilikuwa nimevaa manguo mengi sana kwa ajili ya baridi. Akaweka mkono kwa kichwa changu akaanza kuomba. Haleluya. Nilisikia kitu kimetoka kwa miguu, moto uliwaka mpaka nikasikia umefika kwa kichwa. Na hapo nikaanza kumwagikwa na majasho sana. Nilisweti ile ambayo sijawaiona. Haleluya. Haleluya wapendwa. Nikasikia nguvu zimenijia tena. Nikasikia mwili umepata nguvu tena. Nikaanza kutoa yale mavazi ambayo yalikuwa ni mazito ya kunisaidia na baridi. Nikaanza kutoa moja moja. Haleluya. Nikaanza kuzitoa. Na hapo Mungu alikuwa tayari amenihudumia na ameniponya. Haleluya wapendwa. Baada ya wiki 2 nikarudi kwa daktari wangu akanipima wapendwa. Akashangaa. Vipimo vinaonyesha mimi sina hata chembe chembe ya TB. Haleluya wapendwa. Haleluya, Mungu anaweza wapendwa. Nikasikia furaha nikarukaruka, akaniambia kwani umefanya nini? Ndani ya miezi miwili wewe umepona. Na wagonjwa tu ambao tumewaanzisha mahali hapa wanameza dawa miezi 6 na wengine tunawarudisha tena wanaongeza hata miezi 2. Wewe imekuwaje? Nikaambia mtumishi wa Mungu ameniombea nami nimepona. Sina jambo jingine.
Nilikuwa na matatizo ya tumbo ambayo ilinisumbua karibu ya miaka 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna siku moja nilipokuwa nimeingia kwa ndoa, basi ile shida ikawa inanisumbua, tumbo inanitatiza. Lakini nikawa katika ile jamii niliyolewa wote ni Waislamu. Na wakaungana wakasema ya kwamba huyu bibi yako, wakamwambia mzee wangu ya kwamba bibi yako tunatakiwa tumpeleke kwa mganga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi aliponioa nilikuwa nimeokoka, waliponitajia mganga, basi mimi nikasema ya kwamba kama Mungu aliniumba na hii tumbo ndiye alitengeneza, siwezi kosea Mungu kwa ajili ya mganga. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka nikwambie mpendwa, niliongea ile jambo, lakini kwa moyo wangu kukawa na uchungu mkubwa sana. Nikawa najiuliza ni nani atakayesimama na mimi ili ni hii shida ikaniondokee. Lakini nilipolala, nataka niwaambie ya kwamba nikaonyeshwa ya kwamba kuna mtumishi ambaye amekuja kwa ploti ambayo tulikuwa tunaishi na akafanya ushirika. Alipofanya ule ushirika, basi sauti ikaniambia, mwanangu huyu ndiye nimekupa ili akusaidie shida ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa sijui mimi, nikamwongelesha mama mwingine nikamwambia nimeota ndoto ya kwamba kuna mtumishi amekuja na huyo ndiye Mungu amenipa ili anisaidie. Nataka niwaambie yule mama akashangaa akasema, basi wajua leo kwa ploti yangu kuna pasta atakuja. Sijui kama ni yeye, akija nitakuonyesha. Mimi la ajabu sikuletewa sura, hata ningemuona hivi singejua ni yeye, lakini kwa vile nimeonyeshwa ni pale kwa plot. Na alipokuja kweli niliitwa, nikaingia kwa ile chumba ya ushirika, tukafanya ushirika. Lakini jambo moja ambalo Mungu alinithibitishia kwamba mtumishi aliyemleta ndiye, wakati alipokuwa anaanza kuomba, basi alipofika kwangu akiombea watu pale kwa ushirika, yeye aliniombea tatizo la tumbo ambalo nilikuwa niko nalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, nikajiuliza kwani huyu ndiye ambaye Mungu umenipa? Na nikasikia sauti ninaambiwa, mwanangu huyo ndiye nimekupa akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo siku yangu ya kwanza niliyotoka kwa kanisa la Soul Harvest na nikajiunga na mtumishi wa Apostle Wabuti. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nilipojiunga kwake, basi akasimama na mimi wapendwa, kwa hali ya juu sana, akaniombea kila wakati, nami Mungu akatenda mambo makubwa. Maana hii tumbo nilikuwa hata sina tumaini la kubeba mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hata madaktari walikuwa wananiambia ugonjwa ulionao wewe basi inaweza kuwa vigumu. Wakaniuliza umezaa? Nasema mimi sijazaa. Naambiwa sasa huu ugonjwa basi unaweza kufanya hata ukawa hutapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini niliposhikana na mtumishi wa Mungu wapendwa, niliombewa na mimi nikashika ujauzito, nikazaa mtoto wangu wa kwanza anaitwa Ana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wapendwa, nilimuona Mungu kwa huyu mtumishi. Mimi Mungu alinipa, ninajivunia sana huyu Mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Maana alisimama nami na mahali hapa ninaongea nikiwa ni mama wa watoto watatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nimemwona Mungu, hao watoto watatu nimewapata kwa ajili ya haya madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Mungu aliponipa nilishikilia huyu mtumishi, na hata wakati ninampata bwanangu alikuwa bado hajaokoka, lakini kupitia miujiza ambayo Mungu aliitenda, basi mpaka saa hii pia mume wangu aliokoka na niko pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tunaombea msikilizaji wetu popote alipo, na mtamkia uzima na afya na kufunguka na kuondolea mikosi na laana na kuondolea vita katika ndoa yako. Nimekemea uchawi unaotesa maisha yako kwa hiyo ndoa. Nimekataa hivyo vita katika boma lenu, roho ya chuki kwa ndugu, roho ya vita katika jina la Yesu nimeilani nikikemea katika jina la Yesu Kristo, na ichoma na kuiangamiza. Zika ndani ya moto ukachoma, haina uwezo wala mamlaka. Ninafungua wasikilizaji popote walipo, natangaza mmefunguliwa na mmepona, maisha yenu yawe mapya, mpewe nguvu pia. Bwana wainue na kuwabariki katika jina la Yesu. Baba, asante kwa maana Mungu umetenda. Pokea sifa na utukufu, maana unastahili. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Piga Yesu makofi. Mtazamaji wangu popote ulipo, majina yangu vile nimekuambia, naitwa Apostle George Wabuti, nimeokoka, napenda Yesu na nimekuombea na Mungu atatenda. Mungu aliyeniponya wazimu atakuponya. Naamini Mungu huyu aliyesababisha sitembee njiani nikiokota vitu vile wachawi walivyopanga, huyu Mungu atakusaidia na utapona kwa jina la Yesu. Haijalishi uko na jambo gani, lakini Mungu akuponye na kufungue. Na pia labda unahitaji kunitafuta, simu zangu ziko pale chini ya screen, utaiona pale simu, naweza piga nikakuombea. Na pia unataka kutusupport kwa njia yoyote, basi namba yetu ziko pale za M-Pesa, naweza kutusupport ili tuweze kuwafikia pale ambapo mko. Mungu akubariki sana. Na pia maybe unataka kujua kanisa liko wapi, kanisa liko Mombasa, mahali panaitwa Likoni hapa. Ili kanisa liko Mombasa Likoni. Ukivuka ng'ambo, ukipanda feri uvuke, utapanda tukutuku ya kwenda Shark Beach, alafu mwambie akushukishe mahali panaitwa Gambani Car Wash. Hapo ukishashuka Gambani Car Wash, utaona kuna kanisa pale kubwa naitwa Soul Rescue. Utateremka na hiyo njia ya mchanga. Ukiteremka chini utapata kanisa naitwa Jehovah Shalom Evangelism Church Likoni. Napatikana pale siku ya Jumatano na Ijumaa. Tunaonekana na Jumamosi, lakini tumeweka Ijumaa. Jumatano na Ijumaa napatikana hapa kuanzia saa 4 kuona wagonjwa. Yeyote anayetutazama mahali popote pale ambapo unatutazama, Mungu atakubariki na atakufungua na kukaribisha, na Mungu akutende mema. Shalom, shalom, shalom. Thank you.
Najua wewe ni